Kumwaliria, si ndio? Lakini sisi hatuogopi rais. Lazima rais aambiwe ukweli, si ndio? Maana rais sio Mungu, rais ni binadamu. Anapumua hewa kama sisi, anakula chakula kama sisi, anakunywa maji kama sisi, analala kwa blanketi kama sisi, alizaliwa na mwanamke kama Natembeya, si ndio? Hatuwezi kuogopa, lazima tumwambie ukweli, na kiongozi asipomwambia ukweli anapotea. Wachana na CBC, wachana na SHA, wachana na Raila asiingie kwa serikali, akae nje ya serikali kwa upinzani. Maana sauti ya mwananchi, serikali ikiwachwa peke yake, kazi yake ni kunyanyasa mwananchi, maana hakuna mwenye kuongea. Raila ameenda kwa serikali kwenda kufanya nini huko? Sisi tulipigia Raila kura, hatujamwambia aende kwa Ruto, tumemwambia. Hiyo ruhusa alitoa wapi? Alitoa wapi hiyo ruhusa hiyo? Yeye sasa anafikiri vile ameenda kwa serikali, sisi tumeshiba. Matatizo yetu imekwisha kwa sababu Raila ameenda kwa serikali. Wewe baba Raila, wewe toka toka kwa serikali. Hawa viongozi wako, hasa viongozi wetu wa Jaluo. Sasa Raila huyu, Raila sisi tunapenda yeye, lakini Raila alifanya kazi na Moi, si ndio? Amefanya kazi na Kibaki kwa serikali ndani, amefanya kazi na Uhuru. Saa hizi tena ameenda kufanya kazi na Ruto bwana. Sasa hii mambo yote kina Matiba walikufia, kina Muliro wakakufa, kina Omaro wakakufa, akitafuta mambo ya vyama vingi, ilikuwa ni kuanza kubehave namna hii kweli? Mtakubali maneno kweli bwana? Na Raila, wewe Raila pia hoja nikuambie kitu kimoja. Tuko na deni na wewe. Wakati wa kura ulituambia ukishinda kura utapatia Oparanya kuwa waziri wa finance. Haikuwa waziri ulitangaza. Wakati ulipewa nafasi na Mheshimiwa Ruto, badala ya kupatia Oparanya nafasi ya finance, ukampatia nafasi ya Hustler Fund. Wanatubeba aje? Watu wanatubeba aje? Mtu ambaye anaitwa Sifuna, Secretary General, kila mahali, kila wakati akiongea mambo ya wananchi kidogo anakumbushwa na wabunge wa ODM kule kwa assembly kwamba hiyo kitu tumekupatia na shilingi tunaweza kuondoa wakati wowote. Na yeye ndiye anaongea kabisa SG wa ODM. Kama wataki watu wengine wakuwe kwa ODM, ODM ibaki chama ya Wajaluo, watuambie wabaki na hiyo ODM yao. Iko kajamaa hapa kanaitwa Caleb. Caleb ni mjumbe wetu hapa hapa Saboti. Caleb Amisi walimwambia atakuwa chairman wa Public Accounts Committee. Saa hizi Caleb analilia kwa choo. Anaangalia kiti kwa view sasa. Na mimi nikisema Mluya lazima usimame upate haki yako, wengine wanasema ni ukabila. Mbona haututendei haki sasa? Si wamekataa kututendea haki? Sisi tumesema ile meza ambayo watu wanakaa wakipanga masuala ya taifa ni Mluya anakaa hapo. Ila kura ama sikuomba. Na wakati mambo yalienda kaenda Sekemnege, siku tukaenda kwa upinzani, Rais Ruto akaenda kwa serikali, si ndio? Na ikafika mahali ikasemekana kwamba mambo yamekuwa magumu kwa Mheshimiwa Uhuru Ruto, watu wanaandamana kila siku, Gen Z wanaandamana, mambo yamekuwa mabaya, si ndio? Sisi kama upinzani kazi yetu ilikuwa ni kuambia Mheshimiwa Ruto kwamba afanye kazi. Hiyo ndio kazi ya upinzani. Upinzani haingii ndani ya serikali. Wakisema SHA ni mbaya, sisi kama upinzani tunaambia wananchi yetu ni hii, ni afadhali kuliko SHA. Hatuwezi kwenda kuingia kwa serikali kwenda kutekeleza SHA ambaye wananchi wamekataa. Demokrasia haifanyi kazi namna hiyo. Mkitaka mkuwe na serikali mzuri, mkuwe na serikali strong na pia mkuwe na upinzani strong. Kenya hii serikali strong imemeza upinzani strong, mwananchi hana mlinzi tena, nyinyi mko peke yenu. Mnajua hii maneno? Mimi nimejitolea kuongea hii maneno, maana hakuna mwingine atayaongea, mtawahi kuona. Mimi nimesema wacha niongee, si ndio? Watu wangu niongee ama nisiongee? Na nitaongea sana. Nitaongea sana. Sisi tunaheshimu president, si ndio? Kwa sababu ni rais wa taifa la Kenya, lakini hatuogopi yeye. Ama namna gani? Mkiogopa president mnajenga dikteta ambaye atakuja kumaliza nyinyi. Lazima ajue kwamba akifinya wa Kenya kuna mtu ambaye atapiga kelele. Ama namna gani watu yangu? President sio Mungu. Ama yeye ni Mungu? President sio Mungu.
President anakula ugali kama mimi ama namna gani? Anakunywa maji kama mimi, anapumua hewa kama mimi, analala kwa blanketi kama mimi, alizaliwa na mwanamke kama mimi. Sasa tunaogopa nini? Tunaogopa nini? Na pia yeye alipiga magoti akaomba kura vile mimi niliomba kura, si ndio? Kama yeye ni mkubwa sana, mbona aliomba kura? Anaomba kura na kunyenyekea, maana yeye ni binadamu ama namna gani? Watu wetu tusikubali kuweka mtu mmoja aende pale akuwe Mungu. Hatuwezi kubali. Mkisema president akuwe Mungu, mmekwisha kabisa, mmekwisha. Tumeelewana? Na ndiposa mimi naambia Raila, wewe Raila, wewe kiongozi, wewe wana mbegu wanalima vizuri, shetani na njaa yake watafanya nini? Alafu sisi tuanze kukataa hii maneno ya kusemekana kwamba Mluya ndio maskini ya mwisho. Iko Kenya ngine pia ni maskini, lakini yetu iko juu kidogo. Tunataka tuondoe hiyo ama namna gani? Na tutaondoa wakati wetu, sio wakati wa mwingine, ati mpaka Yesu akuje. Tutaondoa tu kwa wakati yetu, tutaondoa umaskini. Ama namna gani watu wetu? Maana tunataka kuweka pressure hata kwa national government kwamba hata kama wanasema wamepunguza bei ya mbolea shilingi 2,500, sio wengi wanapata hiyo mbolea. Wengi bado wanaenda kwa duka kununua mbolea kwa shilingi 5,000 kwenda juu, si ndio? Tunataka serikali, maana inaongozwa na president ambaye ni mkulima, anajua vile ukulima ni ghali mno. Yeye amuke siku moja, vile mimi niliamuka siku moja nikasema mbegu ni bure, pia yeye amue kwamba mambo ya mbolea kuwe ni bure, si ndio? Hiyo ndio kupigana umaskini vizuri, ndio kupigana na mambo ya njaa. Sasa watu wetu, wewe kali hawezi kuwa wako ndani ya serikali na pia wako nje ya serikali. Kiongozi ya upinzani anatoka kwa ODM, kiongozi ya wengi anatoka kwa UDA, na wote ati wameform broad based government, wako ndani ya serikali. Hao watu wanatubeba aje? Kiongozi ya upinzani hawezi kuwa kwa broad based government. Wewe Junet Mohamed, wewe Junet, wewe na hiyo mdomo yako mrefu, wewe Junet, wewe toka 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 kwa hii kiti ya upinzani wewe. Sisi hatutaki ujinga ama namna gani? Hamuwezi beba watu wote kama wajinga miaka yote. Kama uko serikali, serikali ikifanya makosa mbebe hiyo makosa, si ndio? Mambo haiwezi fanyia makosa ikifanyika mnasema ni serikali ya Ruto na mnakula minawa huko. Hatuwezi kubali hiyo maneno. Mimi najua watanikujia, si ndio? Mimi nawajua, hao watu nawajua, lazima watanikujia. Lakini mimi siogopi. Wacha wakuje, si ndio? Hata wakiniua, wasiponiua bado nitakufa tu, ama namna gani? Lakini ukweli lazima ufanye nini? Ukweli lazima usemwe, na ukweli utasemwa na utarudia tena, nione watanifanya nini, ama namna gani? Let them listen to me and change. Wabadilike, maana watu wanaumia hapa chini, watu wanaumia. Mr. President, people are suffering. Ukipatia Raila kazi, don't think umepatia every Kenyan kazi. Watu wanaumia, wanaumia, basic needs hakuna, hakuna, hakuna. Ama mimi nasema kwa uongo? Watu wanaumia, si ndio? Na mimi hata wakinikujia, I do not care. Hata Yesu mwenyewe alikuwa mwana wa Mungu, akakuja hapa, watu wakasema Yesu sio mwana wa Mungu, akadanganya, anadanganya, wakamuua, si ndio? Lakini miaka 2000 baadaye, mapasta, mabishop, mareverend, hata mwenye ameomba hapa anakula kwa jina ya Yesu, si ndio? Hata yangu wakinifinya, watu yangu, ile mbegu napanda kwa roho zenu ya kuwakumbusha kwamba mko na jukumu ya kupigania haki yenu, kupigania haki ya watoto wetu na wajukuu wenu. Hiyo mbegu isikuje kakufa. Tumeelewana watu wetu? Mambo ya watu hapa kuja kutudanganya na ukora ukora na ukora ukora, tumekataa. Katika historia ya Kenya, kumekuwa na watu kama sita hivi wamekuwa wanapanga, huyu anakuwa rais, huyu anakuwa deputy, huyu atakuwa prime minister, huyu atakuwa nini. Hawa wanaendelea na familia yao. Wakenya wengine wote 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 tumekwisha sisi, tumeisha, tumeisha. Tulikuwa na mashamba kubwa, mashamba yamefanya nini? Tumeuza mashamba kusomesha watoto wako na madigrii, hawana kazi. Wakati wa kazi wanauza kazi. Siku hizi wanapatia MP, wanatembea na mabarua ya kazi, wanauzia watu. Mnakubali maneno kweli? Mnakubali? Na mimi nawaambia, na mimi naomba Mwenyezi Mungu asikie hii maombi ya kwamba Rais Ruto ndiye atakuwa rais wa mwisho Ambaye alikuwa memba wa chama cha KANU akiondoka, mambo ya KANU tunazika na kufukuza kabisa, ili Kenya ipone. Tumeelewana? Kama kuna mtu mwingine alikuwa ndani ya chama cha KANU, ujue mambo yenu inakuja 2027. Tumeelewana watu yangu? Nyinyi watu muko tayari ama muko tayari? Sasa mimi nikiongea hivi,
Kenya mzalendo, na hapa ya kwamba natembea na natembea, nasimama na natembea. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Karibu ongea na watu yako.
Funga, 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 funga. Haki ya Mungu usipofunga hii mashetani yote unaenda nayo kwako. Haya, funga, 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 funga. Mambo ya njaa tawe, njaa, njaa, umaskini, umaskini, mapendeleo, mapendeleo, ukabila, ukabila, Ford Kenya, Ford Kenya. Asante sana, asante sana.
Sema mimi mkaazi wa Kitale na hapa ya kwamba natembea na natembea. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Kwa hivyo gavana, kuja ongea na watu yako.
Unapendwa George Natembeya, unapendwa Trans Nzoia, unapendwa Trans Nzoia, unapendwa Kenya nzima unapendwa, wanakupenda George, wanakupenda.